Kisukari na wao kisukari na yeye kisukari. Mama yangu alikuwa anaumwa pumu, hiyo inaitwa asma. Kwa na mimi nikawa naumwa asma, ikawa inatembea, na hiyo ndio ilichangia naye kumpoteza mama yangu. Kwa na mimi ikawa inanisumbua kila mwaka nalazwa asma tu. Mimi kupona kukaa kwangu nafuu ni mpaka nichomwe sindano. Lakini siku moja nilipokutana na Yesu, nilipokutana na Yesu Kristo aliye hai, nikasema asma bye bye. Mimi siwezi beba matatizo ya watu wengine, siwezi beba matatizo ya wazazi wangu. Nami ninasema na wewe asubuhi ya leo, hautabeba matatizo ya watu wengine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema hautabeba maovu yao, hautabeba matatizo yao, wala hautabeba laana zao, maana laana zako zimeondolewa na Yesu Kristo aliye hai. Nasema tena, hautabeba matatizo yao, hautabeba. Kama walikuwa masikini ni wao, nasema wewe hautabeba kwa jina la Yesu. Nasema wewe utaweza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hautabeba, hautabeba mizigo yao. Ninatangaza asubuhi ya leo, nasema kama hujanielewa, hautabeba hayo matatizo yao, hautabeba. Tunakataa kwa jina la Yesu, hatutabeba, hatutabeba wala tutalisi tabia za wazazi wetu. Ni kweli wazazi wetu walikuwa na mambo kadhaa, sisi hatutayabeba. Sisi tutabeba chapa za Yesu Kristo aliye hai. Anasema mwilini mwangu.